Mpenja TV na kama ilivyo ada, kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Naitwa Jeni Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni MC Jadu Tanzania, unaweza kumuita hivyo au unaweza kumuita Aljawad. Tuko ofisi za mkurugenzi mtendaji wa Mpenja TV Baraka Adson Mpenja, na hapa mbele nikitizama naona kuna ugeni, lakini yeye Baraka Adson Mpenja ataweza kutujuza nini ambacho kinakwenda kuendelea hapa, na bila shaka itakuwa ni jambo zito. Ukimuona mkurugenzi mtendaji yuko ofisini kwake ametulia na ana ugeni, basi jua kwamba mambo leo hapa ni mazito kwelikweli. Wacha ni mkabidhi kipaza aweze kutuambia nini ambacho kinaendelea. MD, karibu sana.
Asante sana Jeni. Habari za wakati huu wafuatiliaji wa Mpenja TV, tuko hapa ofisi zetu makao makuu Tabata Magengeni, Dar es Salaam. Tunalo jambo kama unaona kulia kwangu niko na Mheshimiwa Haji Mlosi. Yeye ni wakili msomi, ni mwanasheria ambaye niko naye hapa, na lengo la kuwepo hapa ni kwamba leo Novemba mosi 2023 tunaingia makubaliano au mkataba wa kuwa mwanasheria mkuu wa kampuni ya Mpenja Online Media. Unajua taasisi haiwezi kuendeshwa bila ya sheria. Kuna mambo mengi ya kisheria ambayo yatahitaji mwakilishi, so lazima kampuni iwe na mtu wa namna hiyo. Na nao furaha kubwa kama mkurugenzi mtendaji wa Mpenja Online Media kumkaribisha ndugu Haji Mlosi. Karibu sana katika ofisi zetu za Mpenja TV.
Asante Mheshimiwa.
Na kuna kitu ambacho ningetamani watu waweze kujua. Ilikuwa ni Oktoba mosi 2014. Oktoba mosi 2014, takriban miaka 10 imepita. Mimi nikiajiriwa kwa mara ya kwanza ndani ya kampuni ya Azam Media Limited. Wakati huo ilikuwa inaitwa High Productions Limited. HR ama meneja rasilimali watu alikuwa ni Haji Mlosi. Kwa hiyo yeye ndo alinisainisha mkataba wa kwanza wa kufanya kazi Azam TV. Kwa hiyo nafanya makubaliano ya mshahara mpaka anasainisha, ilikuwa yeye ndo HR. Miaka takribani 10 tunakutana tena kwa namna nyingine, na yeye aliondoka muda mrefu Azam Media Limited, mi bado niko pale, lakini tayari nina kampuni nyingine ambayo tunaiendesha mimi na wenzangu, na leo tunaingia mkataba ya yeye kuwa mwanasheria wa kampuni ya Mpenja Media Limited au Mpenja Online Media ambayo mkurugenzi mtendaji na mmiliki ni mimi hapa. Kwa hiyo ni story nzuri, wanasema milima haikutani lakini binadamu wanakutana, na tumekutana katika namna nyingine sana. Kwa hiyo ni furaha, kuanzia leo ndo atakuwa mwanasheria mkuu wa Mpenja Online Media, na ni jambo la heshima kwetu kama taasisi, ni jambo la heshima kwa management nzima ya Mpenja TV na wafanyakazi wote kuwa na mtu wa kiwango chake, mwanasheria mbobevu kabisa, mwanamichezo mbobevu kabisa. Karibu sana, na Watanzania wangependa kusikia kutoka kwako katika kikao hiki au katika nafasi ambayo tunazungumza hivi sasa. Karibu sana.
Asante mkurugenzi. Kwa majina naitwa Haji Mlosi, ni wakili wa kujitegemea kama ambavyo mkurugenzi amenitambulisha. Awali ya yote, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutukutanisha hapa kwa wakati huu, siku ambayo hatukupanga, ni Mungu mwenyewe ndio mpangaji. Lakini kubwa ambalo naweza kulisema, nitoe shukrani zangu za dhati na za kipekee kwa mkurugenzi Mheshimiwa Baraka Adson Mpenja. Kama alivyotangulia kusema, tuna historia ndefu kidogo, takriban miaka 10 tumekuwa ni ndugu tuseme mpaka sasa hivi. Haiwezi kupita wiki hatujazungumza, hatujawasiliana. Kwa hivyo kupata fursa hii ya kuaminiwa na taasisi kuwa kama mwanasheria mkuu kwangu ni heshima kubwa, na nitoe tu pongezi na shukrani kwa mimi kuwa mwanafamilia rasmi sasa wa taasisi hii kubwa. Nafurahi, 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 ni heshima. Na interesting story ni kama alivyosema, it was tarehe 1 Novemba 2014, 2014. Tulikaa ofisini, sio ofisi hii lakini tulikuwa ofisini.
Tunazungumza mambo yetu mawili matatu, na ndio siku ndugu yangu aliweza kusaini mkataba wake wa kwanza wa ajira, mimi nikiwa kama HR naye akiwa kama mwajiriwa mwenzangu. Lakini leo tunakutana kwa namna tofauti kabisa, mimi nikiwa ni mwanasheria wake na yeye akiwa ni bosi wangu. Yeye ni bosi wangu. Kwa hiyo basi mimi niseme tu nashukuru kuwa katika familia hii na tutashirikiana pamoja kwa hali na mali katika mambo yote. Kingine ambacho ningependa kuelezea hapa ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu, mimi nimeshawishika kufanya kazi na taasisi hii kutokana na sababu mbalimbali. Lakini kubwa, ndugu yangu aliniomba kwa sababu kabla ya kuanzisha alikuwa na idea zake mbalimbali. Kwa hiyo idea ilienda na develop taratibu taratibu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekuwa nacho pamoja na nikaona siwezi kusita kuendelea kufanya kazi pamoja na ndugu yangu na kuendeleza gurudumu hili, ukizingatia ndiyo taaluma yangu hii ambayo nimekuwa nayo. So najivunia kwa sababu ni kitu ambacho kama tumekuwa nacho kwa pamoja, na alitamani sana mimi ndio ni mwanasheria mkuu, na aliponiomba sikuwa na sababu ya kubisha. Yeye akisema kwangu mimi ni utekelezaji tu basi.
Sawa, bila shaka sasa hivi Mpenja tukikupigia simu tutaona mwanasheria wangu.
Mwanasheria wangu anasema mwanasheria yupo, sigusiki. Kwa kweli ni faraja sana kwangu mimi, na niseme kwamba nimejisikia fahari kufanya kazi na mtu wa kiwango chako, kwa sababu you are my brother. Ukiacha kazi wewe ni kaka yangu kiumri, kikazi umenitangulia vitu vingi, lakini tamanio langu siku zote ilikuwa ni kufanya kazi na wewe, na imekuwa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mpangaji wa yote, na niliota hii siku iweze kutokea siku moja, hatimaye imetokea na ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo nina mwanasheria ambaye kuna muda naweza nikamgeuza kuwa kaka. Kwa hiyo kuna muda ataniambia kama mdogo wake, lakini kuna muda atanishauri kama mwanasheria. Kwa hiyo karibu sana my brother, na I'm feeling proud of you. Umeniona nikikua, namuona Mpenja TV kakianza kadogo, lakini sasa imekuwa ni taasisi kubwa ambayo inaaminika katika nchi. Washirika wengi wa kibiashara wanatuamini, taasisi kubwa za soka zinatuamini. Kwa hiyo tutaendelea kukua na kukua, na wewe umekuja tutatuongezea nguvu na bila shaka utafika mbali zaidi. Na sasa hivi sigusiki kirahisi. Kwa hiyo nafikiri sasa nimepata mtu wa kuwakilisha. Tukikwama mahala nyuma tuna hii imekaje, huu mkataba wa kibiashara ukoje? Kwa hiyo nakushukuru sana. Na kwa maana zoezi linalofuata tusaini mkataba sasa wa makubaliano rasmi, hakuna kitu cha kubabaisha, na huu ni mkataba wetu kwako ni hapa, na bila shaka na wanasheria ninyi mnaweka peni hapa. Mnaweka peni hapo.
Sawa, baada ya kuelezwa tukio ambalo linaendelea hapa na mkurugenzi mtendaji wa Mpenja Online Media ama Mpenja TV Baraka Alson Mpenja, tumeongeza mwanafamilia ndani ya Mpenja Online Media kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo. Mwanasheria mkuu huyo wa Mpenja TV. Mambo sasa hivi yote atakuwa yako vizuri kwelikweli. Baraka Mpenja anasema sasa hivi bana atakuwa hagusuguswi. Ndicho ambacho amekieleza. Tunashuhudia hapo utiaji wa saini hapo, mambo yanakwenda kuwa vizuri. Na hapa ni makao makuu ya Mpenja Online Media, Tabata Magengeni, Umoja Road.
Ehe, naona namna hiyo.
Sawa, mambo yamekamilika eh? Umechukua muda mrefu sana MD.
Lazima nihakikishe kuna namna ambavyo lazima uwe makini. Ni mambo sio mepesi haya. Mambo sio mepesi na lazima uwe vizuri kweli kweli. Na mambo yana wenyewe haya. Maana baadaye unaweza ukaambiwa bwana vipi? Mbona umeona nini?
Hakuna janja janja.
Ehe.
Mambo ya muhuri eh?
Lazima.
Sawa. Mambo ya muhuri hayo.
Tunayashuhudia hapa katika ofisi ya MD, mkurugenzi mtendaji wa Mpenja TV, Baraka Addison Mpenja.
Mambo mazuri. Karibu sana.
Zoezi limekamilika eh? Yes. Mambo yako vizuri sasa hapa. Tunaona mambo yako bulbul.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Asante.